Naam, ni kauli hiyo ya Waziri wa Afya Sicily Kariuki kuhusiana na hofu ya kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola humu nchini. Na tukisalia basi kwenye suala hilo, tunaarifiwa kwamba watu wanne wametengwa katika hospitali ndogo ya kaunti ya Kericho baada ya mgonjwa mmoja kupatikana na dalili kama za ugonjwa wa Ebola kulazwa katika hospitali hiyo jana jioni. Kwa sasa basi tuungane na mwanahabari wetu Martin Kosgei atupashe yanayojiri kwa sasa. Martin, pengine kufikia sasa hali ikoje? Maanake ilikuwa tumearifiwa kwamba tusubiri hadi jioni ili tuweze kupata kujua majibu kamili kuhusiana na vipimo ambavyo mwanamke huyo amepimwa. Je, kwa sasa ni kipi ambacho kinaendelea?
Naam, asante sana Mwanahamisi, kama ulivyosema kwamba hali inaendelea kuimarishwa katika hospitali kuu ya Kericho. Ukitazama hapa kando yangu ni wale madaktari ambao wanaweza kuikabili ugonjwa wa Ebola ambao labda wanasema labda tu huenda imetokea, lakini kwa sasa ni kwamba ni habari ambayo bado haijathibitishwa, kwani wanangojea ile damu ambayo iliweza kupelekwa iweze kurudishwa. Kwa sasa ni kwamba yule mama mmoja ambaye alikuwa anasafiri kutoka maeneo ya Malaba na hivyo basi kufika kaunti ya Kericho na hivyo basi kulazwa katika hospitali kuu ya Kericho, ni kwamba familia yake watu wengine watatu pia wameongezwa, wamelazwa hapa, ambao wamewekwa kando ili waweze damu zao pia kuchukuliwa na waweze kufanyiwa zile matibabu ya kuhakikisha kwamba ni ugonjwa ambao umeweza hasa kuzuiwa mapema ili isiweze kuendelea kusambaa. Ni taarifa ambayo maafisa wakuu wa afya wanasema kwamba ni hakuna haja ya kutia shaka kwa sasa hadi hapo mwendo wa saa 9 hivi ambapo ripoti kamili itakuwa imetokea. Na hapa kando yangu niko naye gavana wa Kericho Paul Chepkwony ambaye amekuwa hapa tangu asubuhi ili kuweza kufuatilia taarifa hii. Kwa sasa kama gavana, najua uko na maneno mengi hasa kuniliko. Maafisa wako wa afya wanasemaje kutokana na hali ilivyo kwa sasa?
Mine is to give an official confirmation and the position of the county referral hospital. There is no confirmed case of Ebola. We have one lady who visited the facility yesterday displaying symptoms that looked like those of Ebola. Samples were taken from her and sent to CDC Kisumu, and we are waiting for the results. So the position is that there is no Ebola reported in Kericho. Number two, even if it ended up being Ebola, we are ready. You see right behind me, we have protective gear for our personnel, as well as we have enough for the patients who will be here. We also have capacity to deal with it. We have isolation units here and within neighboring facilities. We have highly trained doctors, and we have everything that it takes for us to deal with the situation. And especially, we are working with the national government and WHO. We hope to deal with the situation. But as it is, there is no Ebola right now.
Hiyo ni hakikisho kwa wakazi wa Kericho.
If it ends up being, it is another day, not right now.
Naam.
Thank you.
Lakini tunangojea tu matokeo kwanza.
Yes, believe you me, there is no Ebola.
Naam. Ni gavana wa Kericho tayari ametoa msimamo wake akisema kwamba bado anaamini kwamba ugonjwa ambao uliweza kupatikana hapa si Ebola, na kwa sasa amewasihi Wakenya kuendelea kutuliza hadi hapo wale wa maafisa wa afya watakuwa wanatoa ripoti, na iwapo kunayo ugonjwa kama hiyo, madaktari wa kuikabili ugonjwa wa Ebola tayari wako hapa. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako Mwanahamisi, lakini ni taarifa ambayo bado tutakita kambi hapa ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kutoka hospitali kuu ya Kericho.